Doroto oye! CCM oye! Na nyie wenyewe oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa kata ya Kitaraka, nichukue nafasi hii kukushukuru sana, lakini nimshukuru meneja kampeni wangu, niwashukuru viongozi wa chama ngazi ya kata, nimemwona katibu mwenezi wetu wa kata na viongozi wote wa kata, lakini niwashukuru sana viongozi wa chama ngazi ya tawi ili la Doroto na viongozi wote ngazi za matawi walioko hapa, lakini mabalozi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali, nimemwona mwenyekiti wa kijiji na wa vitongoji na wananchi kwa ujumla. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu Kristu. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mungu kwa neema, na leo ni miongoni mwa mikutano ambayo kwa kweli inakwenda kuweka historia kubwa sana kwenye maisha yangu, lakini kwenye kijiji chetu cha Doroto. Nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, naomba mjipigie makofi kwa niaba yangu. Ndugu mwenyekiti wa kata na meneja kampeni, leo mkutano huu ndio utakuwa ni wa tofauti sana, na inawezekana kabisa hotuba yangu isiwe imenyooka sana kulingana na mazingira, na mimi ningetamani leo niongee kinyumbani kabisa, yaani kwa sababu hapa wote sisi ni nyumbani na wote ninyi ni ndugu zangu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mungu kwa uzima na afya. Tumeanza kampeni tangu tarehe 15, tumeanzia Rungwa na jana tulikuwa kata ya Mgandu na leo tuko kata ya Kitaraka, lakini tumeanzia hapa kijijini kwetu Doroto. Kama ambavyo wengi wamesema na wote mlioniombea kura akiwepo baba, kumbe baba naye ni mwanasiasa tu mzuri, ameongea vizuri sana. Lakini mama zangu wameniombea kura na wao wameongea vizuri, wakiwemo wajomba nao wameongea vizuri. Lakini nimshukuru sana babangu mdogo, naye ameniombea kura na mgombea diwani yule dadangu pale. Nawashukuruni sana sana ndugu zangu. Mimi nimejawa na furaha, nimejawa na furaha kwa sababu hiki ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwa kweli hayuko mtu ambaye alitegemea, hayuko mtu ambaye aliota siku moja Doroto hii itatoa mbunge kabisa. Hata mimi sikuwahi kuwaza. Alikuwa ananikumbusha mjomba wangu mmoja Antoni, anasema nilikuwa nasema ubunge mbunge mbunge siku nyingi, lakini kwa mimi najiona najisemea tu, lakini kumbe Mungu alikuwa amekusudia ifikapo 2025 tutapata mbunge anayetoka hapa Doroto. Naomba mjipigie makofi mengi. 2015 nilianza harakati hizi na tulikuwa wagombea wengi, lakini sikupata nafasi. Ndipo nikaingia kwenye michakato mingine, ilipofika 2017 nikapata nafasi ya kuwa mjumbe wa neki wa mkoa wa Singida. Nimeendelea kuitumikia hiyo nafasi kwa miaka 5 kama ambavyo imeelezwa hapa. Wanachama na viongozi wa mkoa wa Singida tena wakanichagua kwa mara nyingine. Kwa hiyo nikapata kura nyingi sana. Lakini ilipofika 2025 tumechukua fomu za ubunge wagombea 20. Katika hao 20 wagombea 6 chama kikarudisha majina yetu. Kwenye hao 6 na jina langu likawemo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi wanadoroto, wanakata ya Kitaraka yote kwa ujumla. Kusema ukweli, mlinipa kura nyingi sana, mlijitokeza kwa wingi Wengine walitumia usafiri wao wakaenda mpaka eneo la kupigia kura, wakashinda na njaa, wakashinda na kiu, lakini wakiwa na kusudio kwamba tunataka tumchague kijana wetu. Niwashukuruni sana sana na Mungu awabariki. Maana bila kura zenu ninyi, mimi nisingeweza kuongoza kwenye kura za maoni. Katika wale wagombea sita, mimi nilipata kura 2553. Na kama ambavyo imesemwa hapa, hii yote ni kutokana na malezi yenu ninyi kwa namna ambavyo mmenilea. Na bahati nzuri hapa Doroto wote sisi tunaishi kama ndugu moja. Nataka niwaambie, mimi moyo wangu na kiu yangu na shauku yangu ni kuwatumikia wananchi wa jimbo la Itigi. Hiyo ndio kiu yangu. Na mimi namshukuru Mungu na ninyi mnajua, kwa sababu kule nikieleza watu wanaweza kusema tu labda Yohana anasema tu, lakini ninyi wenyewe mnanifahamu. Mimi binafsi maisha yangu sipendi longolongo. Napenda mambo yawe yamenyooka ili tuweze kukimbiza maendeleo kwenye jimbo letu, tuweze kukimbiza maendeleo kwenye kata yetu. Na mimi nataka niwahakikishie, sina mashaka na uwezo nilionao. Nitapambana usiku na mchana kuhakikisha tunasukuma gurudumu la maendeleo kwenye jimbo letu, kwenye kata yetu na kwenye kijiji chetu. Mimi hapa Doroto sio wa kuambiwa kuna changamoto gani. Changamoto zote nazifahamu. Yaani siwezi kuambiwa hapa kuna changamoto ya maji. Mimi changamoto ya maji naijua, maana nimezaliwa hapa. Ehe, tena na wazidi na wale wengine waliokuja miaka hivi karibuni. Maana waliokuja hivi karibuni hata Mloa hawaijui. Uongo kweli? Hawaijui. Kwa mimi naelewa mazingira yote na historia ya kijiji hiki. Tumeteseka kwa changamoto ya maji kwa muda mrefu najua. Lakini tunapozungumza hapa ni eneo la Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli nilikuwa naiangalia ile ofisi yetu pale, ni ya miaka mingi kweli kweli. Sikumbuki tu imejengwa mwaka gani, lakini tangu tukiwa wadogo tunatumwa tunakuja kununua sukari kwenye duka la ushirika pale, miaka mingi sana. Kwa hiyo tunakuja pale tunapanga foleni, unapewa sukari, ni siku nyingi kweli kweli. Kwa hiyo nikiangalia hii ofisi tangu wakati sisi bado wadogo na ule ukumbi pale ulikuwa watu wanacheza disco pale. Uongo kweli? Na DJ mlikuwa mnamjua? DJ alikuwa anapigisha mziki pale, alafu sisi anatukataza tusiingie kwenye mziki. Doroto oye! Sasa kama mjui DJ ukaulize baadaye ni nani. Kwa hiyo nakumbuka. Kwa hiyo kwa kweli moja ya jambo kubwa ambalo tutalifanya mara baada ya kuapishwa kuwa mbunge rasmi kwa kushirikiana na ninyi, hebu tuikumbuke hiyo ofisi yetu, imekuwa kongwe muda mrefu. Tupate ofisi nzuri ya kisasa, ikiwezekana tuongeze na ukumbi uwe mkubwa zaidi, na vikao vyetu vile vinafanyika humo. Hata mtu akitaka kufunga ndoa anakodi ukumbi kwenye jengo la Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi nafahamu historia ya Doroto, naijua vizuri. Doroto hii ambao viongozi kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wanakuja hapa. Na kwa wale wasiojua historia vizuri, tulikuwa na eneo letu la lunch ya mifugo pale ambao lilikuwa maarufu sana na lilikuwa linatupa umaarufu, na watu wengi viongozi walikuwa wanapenda kuja kutembelea ile lunch ya mifugo ambayo ilikuwa na ng'ombe wazuri. Kwa hiyo hii Doroto ilikuwa na historia kubwa, ilikuwa ni kijiji maarufu. Sasa nataka niwaambie, yako mambo mengi sana tutayafanya. Sipendi niyataje moja kwa moja, lakini najua ziko changamoto nyingi nyingi. Najua ziko changamoto za mipaka, sijui malisho, sijui maeneo tengefu. Najua mambo makorokoro kibao, nafahamu. Mawe Watu wanahitaji umeme kwenye vitongoji, sijui barabara zinahitaji kuchongwa, sijui na vitu kama hivyo. Yako mambo ambayo ya kumueleza Mheshimiwa Rais, lakini yako mambo ambayo mimi mwenyewe kama mbunge nitayafanya. Huwezi kuniambia kuchonga njia kwenda Mwakitanda kule mpaka niende kwa rais. Hilo ni swala la dakika chache tu, kuchukua greda kuambia pasua njia hapa, inapasuliwa, njia inapitika. Na nilipoenda Mwakitanda kule nilikuta watu wengi, wale rafiki zangu Wasukuma wako kule wengi, ili wakianza kuendesha pikipiki basi wakimbize pikipiki, ikiwezekana waachie mikono, waseme liaonaga nzira. CCM oye! Hapo vipi hapo? Maendeleo au vipi? Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba tutafanya kazi kweli kweli, lakini masuala ya elimu nataka niwaambie tutayashughulikia. Mimi mpaka nafika hapa nimesoma shule ya msingi hapa na ninyi mnajua. Nimemwona na nani Tabu. Tabu nimekuona. Shule ya msingi hapa nilikuwa nasoma hapa, tunatembea kwa miguu. Na wale tuliosoma nao wengine wako hapa, sio wamejificha wapi? Mpo tuliosoma darasa moja. Wengi tu. Sasa ili tuweze kuwasaidia wadogo zetu na watoto wetu wanaokua, lazima tuhakikishe masuala ya elimu tunayapa kipaumbele. Ukiangalia jimbo letu lote la Itigi utagundua kwamba katika masuala ya elimu jimbo letu liko chini sana, liko nyuma kweli kweli. Huwezi kulinganisha na majimbo mengine 8 ya mkoa wa Singida. Sasa kwa kuanza, nimesema na niliwaambia wakati nazindua kampeni zangu pale Mitundu kwamba swala la elimu tutalipa kipaumbele ili tuweze kukisaidia kizazi chetu. Tukipuuza elimu tunakuwa tumepuuza maisha yetu, tunakuwa tumepuuza jamii yetu, lakini tutakuwa tunaendekeza pia umaskini. Kwa hiyo nataka tuweke utaratibu mzuri wa kusaidia watoto ambao wazazi wao hawana uwezo. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ameondoa ada mashuleni, lakini bado wazazi wanashindwa kuwahudumia watoto wao. Kwa hiyo tutatengeneza mfuko wa elimu ambao utawasaidia wazazi wasiojiweza kuwasaidia watoto ili na wao wapate haki yao ya msingi ya kupata elimu. Lakini nimesema mimi kama mbunge, kwa sababu ndugu zangu, katika masuala ya elimu hayuko mjomba, hayuko shangazi, hayuko mzungu atakayekuja kutusaidia kama tusipoweka utaratibu wa sisi wanajimbo la Itigi kusaidiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu mzuri wa kusaidiana sisi kwa sisi. Na kwa kutambua hilo, nilikuwa naangalia rekodi za nyuma kwamba kama kulikuwa na juhudi zozote za kusaidia hao watoto waweze kupata elimu, binafsi sikuziona. Sasa nikasema wakati tunaandaa huu utaratibu wa mfuko wa elimu, wa kusaidia elimu, mimi mwenyewe kama mbunge, maana nimeambiwa ukisha hapa kule utakuwa unapewa kaposho kadogo. Nikasema hiki kiposho nigawane na wananchi wangu wa jimbo la Itigi kwa kuwasaidia watoto angalau kupata haki yao ya msingi ya elimu. Kwenye jimbo letu tuna kata 13. Mimi nimesema nataka nichukue kwa kwanza angalau kila mtoto mmoja kwenye kila kata. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nimeisha jipa jukumu la kusaidia watoto 13 kutoka kwenye kata 13 za jimbo letu. Ina maana ndani ya miaka 5 tutakuwa na wanafunzi 65 ambao hawasaidiwi na serikali, hawasaidiwi na mfuko wa elimu, wanasaidiwa na mfuko wa mbunge mwenyewe moja kwa moja. Sasa kama mambo haya yangefanyika miaka 10 iliyopita, 15, 20 iliyopita, leo tungeweza kuwa na mamia ya wanafunzi au ya vijana waliosoma kwa kupitia nafasi ya mbunge. Tungekuwa na vijana wengi wako wamepata ajira serikalini na kadhalika. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaisaidia sana jamii yetu. Sasa nataka tuanze. Ina maana ndani ya miaka 5 tutakuwa na wanafunzi wasiopungua 65 ambao tutakuwa tunawasaidia kwenye masuala ya elimu. CCM oye! CCM oye! Na swala la elimu ndugu zangu ni la muhimu, na bahati nzuri leo nimemuona mwalimu wangu alionifundisha kusoma na kuandika, Mwalimu Makala. Mwalimu Makala yuko wapi? Njoo mwalimu.
Huyu ndio aliyenifundisha na alikuwa rafiki kweli wa mama yangu kabisa. Huyu ndio aliyenifundisha kusoma na kuandika. Basi. CCM oye! Walimu oye! Kwa alikuwa amekazana, ananifundisha, ananishika na kidole na mkono, andika A, andika E, andika E. Kumbe alikuwa ajui anamfundisha mbunge. CCM oye! Lakini sio yeye tu, yuko mwingine Mwalimu Sagaa naye sijui yuko wapi. Mwalimu Sagaa alikuwa anatuchapa viboko. Alikuwa mkali. Kwa hiyo zamu ya Mwalimu Sagaa tulikuwa tunajipanga. Nakushukuru sana. Sasa ule ukali wake umetufanya tukafika hapa tulipo. Mimi nakushukuru sana mwalimu. Amina. Asante sana. Kwa na wengine wengi wengi nisingependa kuwataja wote. Lakini hapa ukweli ni kwamba ninyi wote mmehusika kunilea. Sio juhudi tu pekee za Mzee Steven. Wote hapa mmehusika kunilea. Yaani nikiangalia hapa kila mmoja amehusika kwa nafasi yake. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wana Doroto, mimi nawapenda kweli kweli. Na ninyi mnajua. Kwa watu ambao wanakuwa mara nyingi hawanifahamu, mimi tangu zamani mimi ni mpole, si ndio eh? Au mimi na mimi ni mkorofi? Maana mimi mkali kwenye familia yetu nadhani alikuwa ni baba peke yake. Sisi wengine wote tulikuwa wapole. Lakini ule ukali pia ulitusaidia. Sasa angetuachia, angetupa ule uhuru wa kupitiliza, labda saizi tungekuwa tumeharibikiwa. Lakini mzee, tunakushukuru kwa malezi yako, umetulea vizuri na kwa kweli umetuongoza vizuri. Tunakushukuru sana. Umetufundisha kazi. Saa ingine alikuwa anatuamsha saa 9 za usiku tunaenda kulima na ng'ombe. Kwa hiyo tunakushukuru. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wana Doroto, mimi nimejawa na furaha sana. Niwaombe, tulikotoka ni mbali sana, tunakokwenda ni karibu. Tarehe 29 ndio tunakwenda kufanya hitimisho la hii kazi yote ambayo tulianza pamoja. Kwa hiyo niwaombe wana Doroto, kwa wingi wetu, kwa umoja wetu, kwa mwitikio huu, tujitokeze kwa wingi sana kupiga kura za ndio, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka nione mikono itakayompa kura nyingi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikono juu namna hii. Wewe bwana, mbona unyoosha? Au wewe ndugu yetu bwana? Huyo hapo pembeni yako karibu na mzee Yona hapo. Nawaona kura nyingi. Lakini ukishapiga kwa rais, unakuja kwa kijana wenu, mwana Doroto mwenzenu, mwana Kitaraka mwenzenu. Tupige kura nyingi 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 za kishindo. Wangapi watanipa kura? Hebu nione. Ngoja nikague ambao hawatanipa kura. Ehe. Yule pale nimeona hajanyosha mkono. CCM oye! Doroto oye! Lakini kwa diwani yuko wapi tena? Ehe, Salum, nataka mpeni kura nyingi za ndio ili aweze kuwa diwani wa kata yetu ya Kitaraka. Hebu nione mikono itakayompa kura Salumu. Salumu oye! Sasa hii cheni ya watu watatu, rais, mbunge na diwani, ndio cheni ambayo maendeleo yatakuwa yanafuata huo utaratibu. Mimi nitakuwa nakimbia huko na huko kwenda kutafuta fedha. Takapokuwa nazipata fedha, namrushia ndugu yangu Salumu. Salumu anaendelea kuzitawanya huko na kusimamia kwa ukaribu zaidi kwenye kata. Mjue mimi nitakuwa na kata 13 zote natakiwa nizihudumie na bila kupendelea. Maana waliniuliza kule, sasa wewe tumetoka Doroto, sitakuwa na kila kitu tunapeleka Doroto. Wanasema mwamba ngozi huwa anavutia wapi? Lakini nataka niwaambie nitahudumia kata zote 13 kuhakikisha maendeleo yanakwenda kwa usawa ili jimbo letu lipate maendeleo. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipokuja pale Manyoni tarehe 9 Nilipopewa nafasi ya kutoa salamu, nilimweleza moja ya changamoto kwenye jimbo letu kubwa na ambayo inatutesa kwa muda mrefu ni kuhusiana na hii barabara ambayo kwa kweli imeshindikana kwa muda mrefu katika swala la lami. Sisi wanadoroto, wana jimbo la Itigi, hii barabara ikiwekwa kwa kiwango cha lami ikakamilika ni uchumi mkubwa ndugu zangu. Nataka niwaambie hii barabara ni uchumi mkubwa kwa sababu inakwenda kuunganisha mkoa wa Tabora na Mbeya. Kwa hiyo magari yote, watu wote watakuwa wanapita kutoka Mbeya, wanapita hii barabara ndo wanatawanyika, wanaenda Singida, wanaenda Tabora, wanaenda Dodoma, Dar es Salaam. Hii ni shortcut. Kwa hiyo hii itakuwa na magari mengi kweli kweli. Na ikipita hapa barabara ya lami, msishangae watu wote wakakimbilia pale barabarani pale wakajenga, kwa sababu mtakuwa mnauza vyakula, mtauza kuku, mtauza kila kitu. Kwa hiyo patachangamka kweli kweli, na hapa Doroto patakuwa mjini kabisa. Sasa hii barabara nilimweleza Mheshimiwa Rais, akasema amelichukua na atalifanyia kazi, na bahati nzuri lipo kwenye ilani, tena ile ilani ndogo ya mkoa ukurasa wa 68 imetaja kabisa kwamba barabara ya kutoka Mkiwa, Itigi, Rungwa hadi Makongolosi. Sasa mimi nasema ijengwe tu kutoka Mkiwa iende ipite hapa Doroto iende hata ikiishia Rungwa huko Makongolosi watajijua wenyewe. Ili mradi si kwetu imekamilika. Barabara oye! CCM oye! Sasa nilimweleza na mama kwa kweli alisema kwamba mkandarasi kutoka Mkiwa mpaka Itigi amekwisha kupatikana na nadhani sasa anaweza kuwa ameshaanza kazi. Sijapata taarifa hizi siku mbili, lakini tayari yupo na utaratibu unaendelea. Lakini na haki kwa kipande ambako kanaenda mpaka Lulanga pale ambapo kamekwama kwa muda mrefu. Wameweka vikokoto alafu wameweka masanzu njia nzima. Alafu ukipita tena hata na pikipiki au na basikeli wanakukamata na wanakutoza na faini. Ni uonevu. Ni uonevu. Kwa hiyo mama alisema kwamba hii asilimia iliyobaki hapa anakwenda kuikamilisha muda sio mrefu. Na mimi moja ya jambo kwa kweli nitapambana nalo usiku na mchana ni kuhusiana na hii barabara yetu. Na sisi tukanyage lami jamani. Ukianza kuja Doroto unakanyaga lami. Hapa Itigi inakuwa fasta tu, hata ukitaka kwenda mpaka wapi huko. Na mimi nawashauri watu wa Doroto, mjenge pale barabarani kabla mambo hayajachanganya. Baadaye mtaanza kukosa maeneo pale. Jengeni pale. Barabara ya lami inakuja. Ndani ya miaka 5 barabara ya lami hapa itapita. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wanadoroto, tuchangamkie fursa. Lakini mama nilimweleza, sisi hapa Doroto tunapakana na pori letu hili la hifadhi. Na tumekuwa na changamoto kubwa sana ya tembo. Uongo kweli? Nilimweleza pale Manyoni, nikamwambia wananchi wangu hawa wa Itigi ni wakulima wazuri, watu wanapambana usiku na mchana. Lakini changamoto kubwa imekuwa ni tembo, wanakula mazao, wanaharibu mazao. Hata ukiwahi kuvuna kule shambani wanakuja mpaka kwenye kichanja wanaporomoa. Yaani utafikiri wao waliweka pale. Na mama tulipofika Igunga wakati tunampeleka Tabora, akasema swala hilo la tembo litashughulikiwa. Na mimi nikawa nasema sasa kama hawa tembo wamekuwa wengi tembo. Sasa kama wamekuwa wengi basi tuwavune. Tuwapunguze. Sasa wewe kama una ng'ombe wengi na unalisha mashamba ya watu, si wengine unawapeleka mnadani? Unawauza kidogo ili wabakishe ambao unaweza kuamudu. CCM oye! Kwa naelewa changamoto ya mazingira yetu. Kwa nataka niwaambie mara tu baada ya kwenda kula kiapo, takapokuja sasa kama mbunge ambao tayari naanza majukumu, kwa kweli tutazungumza mambo mengi na tutachukua changamoto nyingi ambazo zinahitaji kufanyika kazi. Mimi shauku yangu ni kuwatumikia. Ingekuwa amri yangu ningesema leo leo jioni kula zipigwe ili kesho nianze kazi, maana yako mambo mengi ya kufanya kabisa. Tuanze, kwa sababu ndugu zangu, ni kweli kabisa kwa muda mrefu tumekuwa tunasuasua na tumechelewa chelewa hivi. Mimi shauku yangu ni kukimbiza maendeleo, kila mmoja afurahie maendeleo ya jimbo letu. Doroto oye! Doroto safi! KITARAKA oye! Ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana. Nimefurahi kuwaona, wengine hatujaonana siku nyingi, nimefurahi. Nataka niwaambie mara baada ya mchakato wote kukamilika, Sasa tutakuja rasmi tukae tuzungumze, tufurahi pamoja. Na mama mkubwa amesema anataka anunuliwe gari, sivyo? Si kama anajua hata kushika steering, lakini tutaangalia. Atashika eh? Lakini nataka niwaambie, mimi kiu yangu sio kumsaidia mmoja mmoja. Najua naweza nisiwezi, lakini napoleta jambo ambalo linawanufaisha watu wote, kila mmoja anufaike kupitia miradi mbalimbali ambayo tutakuwa naileta hapa. CCM oye! Mimi nawashukuruni sana ndugu zangu wana Doroto, Mungu awabariki. Nawashukuru kwa mapokezi mazuri sana.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School. Education is the compass for the better future.